Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Tumekwisha kupatana, mimi wake, yeye wangu, na sasa.
Namba 80. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi tuweze kusimama kwa ajili ya maombi, ambapo tutakuwa na maombi kutoka kwa watu watatu. Wa kwanza ataweza kutuombea sifa na shukrani na msamaha na maungamo. Atakayehusika na ombi hili atakuwa ni Akili. Atakayeombea baraka katika maisha yetu na kumkumbusha Bwana kuhusiana na ahadi zake, atakayehusika na hili ni Beni. Lakini pia atakayemalizia kwa maombi ya ulinzi. Hapa tunatakiwa kuwe makini unapoambiwa kuombea sifa na shukrani na msamaha, usituletee habari ya chakula ukaombea na wagonjwa, hatujaenda huko. Kwa hiyo Akili unahusika na sifa na shukrani kwa Mungu na kutuombea msamaha na rehema kutoka kwa Mungu. Lakini pia Beni utaombea mibaraka kwa kila mmoja katika maisha yetu ya kila siku. Na ulinzi nimesema nani? Mimi nitaomba kwa ajili ya ulinzi. Karibu kwa maombi.
Na tuombe. Asante Baba, asante Mungu muweza wa yote. Tuko mbele zako tukitoa sifa na shukurani kwa uwezo na nguvu ambao unaendelea kwa pamoja nasi, ihimidiwe milele zote. Nakwenda kutoa sifa na shukurani kwa ukuu wako ambao unazidi kutendea katika wiki hii, katika siku hizi za maombi. Tunazidi kuona mkono wako. Hivyo tunazidi kuenda kuomba uweze kutubariki, uweze kutuongoza katika kipindi hichi cha maombi. Tuna imani na matumaini ya kwamba hutatuacha, utazidi kuwa pamoja nasi. Uweze kuwa pamoja nasi katika wiki hii. Pia tunakwenda kujikabidhi mikononi mwako, tukizidi kuomba rehema zako zizidi kuwa pamoja nasi. Tuna imani ya kwamba hutatuacha, utakuwa pamoja nasi kwa Yesu Kristo, amina.
Asante Jehova kwa kuendelea kutulinda, umeendelea tubariki, utusaidie Baba. Tumekuja mbele zako leo tukihitaji mibaraka yako Baba, utusaidie, utubariki, endelea kutulinda, endelea kutubariki katika maisha yetu yote, uendelee kutulinda, matumba ni katika jina la Yesu, amen.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye upendo ambaye ni mlinzi wetu mkuu. Basi tunakuomba ulinzi wako utamalaki pamoja nasi tangu sasa hata mwisho wa wakati. Tunaamini ya kwamba uwepo wa malaika kwa ajili ya ripoti, lakini pia tunaamini uwepo wa malaika kwa ajili ya ulinzi. Basi asante kwa ulinzi mwema. Tunakuhitaji tena kwa mara nyingine tena. Tunafahamu na kuelewa ya kwamba ni wajibu wako kutulinda sisi binadamu. Kwa hiyo tunapochukua nafasi kama hii, si kwamba wewe hujui, bali ni kwa sababu ya mapungufu yetu. Basi tunaomba kwamba ulinzi wako endelee kuwa pamoja nasi tangu sasa hata mwisho wa dahari, kwa jina la Yesu, amen. Kabla ya kuingia kwenye somo, tutaweza kupata nyimbo tatu zingine.
Pia volume yako chini.
Wimbo namba 142. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuandikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuandikwa kwako. Ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafi taka ni utimilifu. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuandikwa kwako. Yesu unijua mapenzi, imani, tumaini, amani razi hapana mbinguni. Nimesogea mtini Msalaba wa Yesu nikae karibu, pale pana chemchemi ya kuponya dhambi, pale msalaba, msalaba wake uoni sifa yangu Bwana kwa maisha yote. Karibu msalaba, nalitetemeka, pendo likaniona mimi, likanirehemu pale msalaba, msalaba wake uoni sifa yangu Bwana kwa maisha yote. Unikumbuke Yesu, nikuone pale, niupate upendo na kuvutwa nao pale Vindani. Nimeimba sifa zako, taimba milele, taimba milele, taimba milele. Nimeimba sifa zako, taimba milele. Bwana umenikirimu nisiyestahili, kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli, ya mali ya kweli, ya mali ya kweli. Mungu damu yako ya mali ya kweli, nikubali kukuimbia mbinguni milele. Mungu nitamsifia jina lako pekee, jina lako pekee, jina lako pekee. Mungu nitamsifia jina lako pekee. Bwana ni mwema, na tuombe. Haleluya! Mungu wetu na Baba yetu, ni rehema zako tumeokolewa, ni upendo wako wa Kalvari ndio ulioshusha mahusiano yale yaliyovunjika toka awali ndani ya shamba la Edeni. Lakini cha kipekee sana, hata kabla hatujaanguka ulitukomboa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Ni upendo wa namna gani huu? Upendo wako hauelezeki. Umetupenda upendo wa agape, upendo unaompenda mtu vile vile alivyo na madhaifu yake, hadi umefikia kutupenda sisi tusiyokupenda. Ni namna gani tuna kila sababu ya kusema asante kwa wokovu. Basi tunapohitaji mida kama hii, fungua roho zetu sasa, andaa makazi yetu tunaposubiri neno kutoka kwako, litubadilishe, na kila mmoja anaporejea majumbani kwao turudi na Roho Mtakatifu. Asante kwa jina lako, amen. Nafikiri ya kwamba leo ni siku ya tatu tokea tuanze